Mashariki inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na Pwani. Leo hii tupo katika ziara hii, tumeanza siku mbili zilizopita za kutembelea viwanda vyote vinahusika kwenye kutengeneza viuatilifu ama pesticides, ambavyo katika viwanda hivyo lengo kubwa ni kwanza kuwatembelea wadau wetu, lakini kuwapa maelekezo mbalimbali kwa nia njema kabisa ya kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazozalishwa kwamba zinafuata viwango vile ambavyo vilivyowekwa na mamlaka na vile tunavisimamia. Na vile vile tunahakikisha kwamba viwanda hivi vina kama wana changamoto zozote tulikuwa tunaweza kuzichukua kuweza kufahamu kutoka kwao, na vile vile tunaangalia kama tunaweza kuzitatua papo kwa hapo ama nyingine zinahitaji maelekezo yoyote. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba viwanda vyetu zaidi hizi ambavyo vinavyofanya uzalishaji wa ndani vinasimama vizuri kabisa na zinahudumia Watanzania na wakulima kwa ujumla. Wito wangu kwa viwanda vyote ambavyo havifuati utaratibu kwamba Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu ipo na iko macho kuhakikisha kwamba kwa mtu yoyote ambaye anakiuka taratibu, hatua kali za kisheria tutamchukulia dhidi yake. Kwa hivyo niwaombe, sisi tupo muda wowote, kama unahitaji aina yoyote ya usaidizi tutakupatia. Lengo ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata bidhaa iliyo bora. Na hii inaendana sambamba kabisa katika utekelezaji wa ajenda 1030 ambayo tunatarajia kwamba ukimpatia bidhaa zenye ubora, ukimpatia kiuatilifu kilichokuwa kizuri, kilichokuwa bora, ina maana zitasaidia kwa kiwango kikubwa sana katika uzalishaji wa mazao yetu, kwa sababu kutokana na ubora wake wa udhibiti wa visumbufu. Lakini vile vile mazao yakiwa mengi, ina maana kwamba ajira zitaongezeka kama ajenda 1030 inavyotuelekeza kufikia ajira milioni 3. Lakini vile vile tija na vile vile dawa zilizokuwa ama sumu zilizokuwa zina ubora, viuatilifu vyenye ubora vitasaidia sana katika kuhakikisha kwamba usalama wa chakula unalindwa. Vinginevyo, kama dawa ambazo hazikizi viwango vile ambavyo vilivyowekwa, matokeo yake hazitaweza kufanya vizuri mashambani na kupelekea upotevu mkubwa wa chakula na kutia hasara kwa mkulima mmoja mmoja. Lakini kama nchi inaweza ikatuletea shida kubwa na inaweza kupelekea njaa. Kwa hivyo ziara hii ni ziara muhimu sana, na wadau wetu tunajitahidi kadri tunavyoweza kuwaweka karibu, kufahamu changamoto zao, lakini kuwapa maelekezo jinsi gani ya kufuata ili kuhakikisha kwamba wanazalisha bidhaa ambazo zinazofuata ubora huo unatakikana.
Tunashukuru sana kutembelewa na hawa TPHPA kwa sababu kuja kwao basi sisi tunajifunza mambo mengi, lakini sio hivyo tu kwamba tunapata maelekezo ambayo yanatusaidia katika masuala yetu ya uzalishaji wa hivi viuatilifu, lakini vile vile na sisi vile vile tunapata kujifunza mambo mengi kutoka kwao. Lakini pia nadhani ni hizi ziara sio tu TPHPA, lakini kuna wengine ambao wanakuja wanatushauri vizuri. Kwa hivyo na hapa mafunzo tuliyopata leo kwa kweli ni mazuri na maelekezo tuliopewa tutafanyia kazi, na niseme tu na nichukue fursa hii kwamba isiwe mara ya kwanza na ya pili, hata kwa nyuma mnakuja kawaida, lakini tuendelee kwa sababu kuelekezana basi ni kuzuri zaidi, na mwisho wa siku tutafikia malengo, kwa sababu hapa tunafanya kazi kwa wote. Lengo ni kufanya uzalishaji, kusaidia nchi na vile vile kusaidia taifa kwa ujumla. Lakini vile vile hapa ndani ni kwamba sisi kama tunavyojua ndio producer wa pekee au tunao formulate products hapa nchini. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kuja kwa hizi taasisi za kiserikali ambazo zimepewa mamlaka ya kutukagua na kutuelekeza na kutulea katika haya mazingira haya, basi ni vyema, kwa sababu taasisi nini, kiwanda chetu ama kampuni yetu bila shaka itapata manufaa na kukua, lakini mwisho wa siku nchi na taifa kwa ujumla itaweza kufaidika.